400,000 waliomo katika kambi hizo. Baadhi hawajui kinachowasubiri au watakachopata katika maeneo walimotoka zaidi ya miongo mitatu iliyopita, huku wengine wakisema hawajui pa kwenda. Na kama David Muthoka anavyosimulia, viongozi katika eneo hilo pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wameisihi serikali kulegeza kamba.
Siku chache tu baada ya serikali ya kitaifa kutoa makataa ya siku 14 kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kutangaza nia ya kufunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma, hatma ya wakimbizi zaidi ya 400,000 walioko katika kambi hizo iko mashakani. Kwa wengi wa wakimbizi, kambi hizo mbili zimekuwa nyumbani kwao, huku jinamizi la kuondolewa wanakoita nyumbani kuelekea wasikojua likionekana kugeuka kuwa ukweli.
Qaxootigan ku dhashay intan aan kula ekaaday, guri aan qaxootiga ahayn annaga ma qabno mana haysano. Soomaaliyaan guri nooga horreynin, Kenyana guri ku lahayn.
Wengine wanatazamia kuanza maisha upya endapo watakuwa wakielekea katika maeneo wasiojua watapata nini au watalakiwa vipi.
Dadka ugu horeeya oo ee hortimid waxaa ka mid ah ilmaha waxbarashada. Qaar baa dugsi sare ah, qaar baa class 8 hadda bogay, qaar baa sanadkan class 8 usoo dhaqaaqay. Waxyaabaha ugu badan oo dareena, culeysyada ugu badanaaba ilmaheena oo waxbarashadii ka dhantaalmaysa ah haddaan waalidnahay.
92-da imaanay annagoo dhan waa wada Kenyaan. Hadda guuraana la dhahaa hataa ma naqaano Soomaaliya meesha laga degayo ma kasayno, balse waalidiintaana intay ku dhinteen waxa aan ka garanayno Soomaaliya ma jirto.
Vilevile wapo wengine ambao mioyo yao tayari inadunda, wasijue watarudi vipi katika maeneo walikotoroka kutokana na tishio la utovu wa usalama.
Caqabadahaas awgood unbaan meeshan u joognaa. Hadduu waddankeena nabad noqdo, annagaaba ayarkoo guuri lahayn, laakiin hadda wax nabad maaragtay aan waddan ma jirto. Xilligan xilli la guuri kara ma ahan.
Na huku kufungwa kwa kambi hizi kukionekana kujongea pindi jua linapochomoza na kuzama, macho yote yameelekezewa serikali ya kitaifa kuona iwapo mara hii itafua dafu kufunga kambi hizi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1992. Jaribio la awali la kufunga Dadaab lilishuhudiwa mnamo Aprili mwaka 2015 kufuatia shambulio la kigaidi katika chuo cha Garissa ambapo watu 148 walipoteza maisha yao na wengine 79 kujeruhiwa. Kulingana na serikali, kambi hizi ndizo zilizochangia pakubwa katika shambulio hilo, ila mahakama kuu ilitupilia mbali lengo la kufungwa kwa kambi zote mbili. Hivi sasa kambi ya Dadaab ina wakimbizi zaidi ya 224,000 huku ile ya Kakuma ikiwa nyumbani kwa wakimbizi zaidi ya 206,000. Kati ya wakimbizi zaidi ya 400,000 walioko katika kambi zote mbili, wakimbizi zaidi ya 274,000 ni raia wa Somalia, wengine 127,000 wanatoka Sudan Kusini, wakimbizi 46,000 walitoroka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku wakimbizi 29,000 wakiwa raia wa Ethiopia. Wakati serikali inashikilia kuwa haitabanduka kwenye msimamo wake, viongozi eneo hilo pamoja na shirika la UNHCR wameitaka kulegeza kamba.
The ministry should go back to the drawing table, should look yourself in the mirror. This statement that was made was a statement that is really abhorring, it is discriminatory, and it is not going to go anywhere.
Makataa ya kufungwa kwa Dadaab na Kakuma huenda yakaathiri zaidi maelewano kati ya taifa la Kenya na Somalia ambako asilimia kubwa ya wakimbizi inatoka. Mataifa haya mawili hayajakuwa wageni kwa malumbano kati yao, tofauti za hivi karibuni zikitokana na mzozo wa sehemu iliyoko bahari la Hindi ambapo Somalia imeshtaki Kenya katika mahakama ya kitaifa ya haki ICJ. Kenya hata hivyo imekuwa ikipendekeza tofauti hizi kuzikwa nje ya mahakama. David Muthoka, TV47.